Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya ni jambo la furaha na jambo jema kuweza kufika nyumbani mwake ili kwa pamoja tukautafakari ukuu na uweza wake. Na siku ya leo tunaongozwa na masomo ambayo tumesoma. Somo letu la kwanza likitoka katika kitabu cha Paulo mtume kwa Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Nitaomba nirudie kusoma. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tunamuona Mtume Paulo anaandika kwa kanisa la Efeso, na anachoongelea ni habari ya upendo wa Kristo. Anajitahidi kutaka kueleza ili watu waweze kuelewa, ili kanisa liweze kuelewa, lakini bado hata yeye unaona katika uandishi wake bado anaona maneno anayoyatumia ni kama hayatoshi, kwa sababu anajaribu kuonyesha jinsi ambavyo upendo wa Kristo ni kila kitu kwenye maisha ya watu. Na tunaposoma maandiko matakatifu tunaweza kwa ujumla kusema kwamba Biblia yote inaunganishwa na neno upendo. Na hii pia tunaiona tangu kuumbwa kwa dunia, na hata ule wimbo wetu tulioimba kwamba upendo huu una nguvu tangu mwanzo, kwamba tangu kuumbwa kwa dunia tunaona upendo aliokuwa nao Mungu kwa mwanadamu ni tofauti na upendo aliokuwa nao kwa uumbaji wote, kwamba baada ya kuumba vitu vyote, alipomaliza kuumba ndipo anakuja anasema, na tumfanye mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Na sio tu kumfanya kwa sura na kwa mfano, anasema akatawale. Maana yake mwanadamu unasimama badala ya Mungu kutawala uumbaji wote. Mungu amekupa upendo, maana yake alimpenda mwanadamu hata kabla ya kuumbwa kwa misingi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo hata Paulo, ndio maana kumbe Paulo naye anapouongelea upendo anajaribu kutafuta maneno ambayo atayataja watu waweze kuelewa. Lakini tunaona huo upendo haukuishia pale. Pamoja na kwamba ilifika mahala ambapo mwanadamu ameanguka, bado Mungu anaendelea kuonyesha upendo wake kwa mwanadamu hata baada ya kuanguka. Kwamba Mungu hakumuacha, kwamba kwa sababu ameniacha ameanguka, sasa nimuache. Bado aliendelea kuonyesha ule upendo. Alipotembea, alipokuta Adamu haonekani, anamuuliza uko wapi? Adamu amekimbia kwa sababu ametenda dhambi. Maana alipotenda dhambi mahusiano yameharibika. Lakini bado Mungu anaonyesha kwamba wewe ni wa thamani kwangu, hata kama kuna dhambi imefanyika, bado wewe ni wa thamani. Na ndio maana maandiko yanatuonyesha Mungu akamtengenezea mavazi. Baada ya Adamu kuonekana kwamba yuko uchi, upendo wa Mungu bado upo kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu bado haukumwacha Adamu. Bado Mungu anaonyesha kwamba wewe ni wa thamani, haijalishi mazingira uliyoyapitia, haijalishi umetenda dhambi, bado Mungu akaendelea kutengeneza hata mpango, pamoja na kwamba alidanganywa akaanguka. Maandiko yanatuambia katika ile sura ya 3 kwamba Mungu bado akaona mwanadamu ni wa thamani, anasema nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa nyoka. Mungu anamwepusha mwanadamu anayempenda na dhambi, kwa sababu ni kitu cha thamani kwake. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alitupenda hata mimi na wewe tangu kuumbwa kwa misingi ya dunia. Na haikujalisha mwanadamu anapita katika magumu kiasi gani, haikujalisha mwanadamu anaanguka mara ngapi, pale aliposimama bado Mungu alimbeba, akasema mwanangu twende, haijalishi ulianguka, lakini kama unakumbuka na kurudi, bado Mungu anakubeba na anasema Twende na tusonge mbele, kwa sababu upendo nilio nao kwako ni wa zaidi ya kitu kingine chochote, na ndio maana wewe ni mwakilishi wangu, sitakuacha uishie huko, bado ninakupenda, nahitaji usimame ukasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa nyoka, ili mwanadamu asirudi kuanguka. Mungu anajaribu kutengeneza mazingira ya mwanadamu aendelee kukaa katika pendo lake, aendelee kutimiza kusudi la Mungu ambalo amemwekea duniani. Na ndivyo hivyo hivyo anavyotekeleza au kuendelea kutusimamia na kutuimarisha ili tuendelee kusimama kulitimiza kusudi lake alilofanya au alilotuwekea duniani, kwa sababu duniani hakuna mtu aliyekuja kwa bahati mbaya. Kila mtu kuna kusudi ambalo Mungu amemuweka duniani kulitimiza. Lakini kwa sababu dunia imejawa na misongamano, dunia imejawa na mambo mengi, na sisi tulioutangazia ulimwengu na tukatangazia hata shetani kwamba tumempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, na yeye ametangaza vita upande wa pili. Lakini bado hata kama anainua vita, Kristo yupo na upendo wake bado uko juu yetu, na ndio maana tunasimama hata leo, tuko mahala hapa tumekaa. Na hata hivyo unavyojiona ni kwa sababu ya ule upendo wa Kristo ambao upo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo upendo ndio unaotuongoza. Mtume Paulo anajaribu kulinganisha, anasema tupate ufahamu wa kujua jinsi ambavyo huo upendo ni mpana, una kimo na ni mrefu, hauwezi kulinganishwa na kitu kingine chochote. Ni upendo ambao sio unaokuja kwa sababu kuna kitu ninakitegemea baadaye. Ni upendo unaokuja bila kujali chochote kinachotegemewa baadaye, hata kama hakitakuwepo, mimi huo upendo wa Kristo bado upo. Na anasema kuna mtu mmoja alikwenda kwake akamuuliza kwamba nimefanya vyote, na bado wakaendelea kumtega wakitaka kujua kwamba ni amri gani iliyo kuu. Anawaambia amri iliyo kuu ni moja, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Na ya pili yake yafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwamba hatuwezi pia kusimama tukasema leo mimi nikasimama nikashuhudia ninampenda Mungu wakati namchukia jirani yangu. Mtume Yohana anasema kama yupo mtu wa aina hiyo ni muongo na wala kweli haimo ndani yake. Kwamba anayeweza kusimama akashuhudia akasema ninampenda tu Mungu hata kama jirani yangu au ndugu yangu hana chochote kwangu, lakini mimi kwa sababu nampenda Mungu ninajua na kwenda mbinguni. Anasema wewe ni muongo na wala kweli haiko ndani yako. Maana yake ili tuonyeshe kwamba tunaushuhudia huo upendo wa Kristo ni pale tutakapouonyesha kwa jirani yako, kwa ndugu yako, kwa jamaa yako na kwa wale walioko katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anayeweza kumchukia mtu anayempenda au akamfanyia uovu au ubaya wowote mtu anayempenda. Na kama wote tunaitafuta mbingu, ambapo tunajua kabisa kwamba tumaini letu ni kurithi ufalme wa mbinguni, upendo ni kitu cha msingi, na tukikiacha tumepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Paulo alisema hata kama ukifanya mambo yote, hata kama ukitoa matoleo kiasi gani, hata kama wakisema kwamba leo kwa sababu fulani hayupo, leo hatutapata matoleo, lakini kama upendo haupo, wewe ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba upendo ni kila kitu. Na Mtume Paulo katika Wakorinto wa pili sura ya 13 anasema inadumu imani, tumaini na upendo, lakini katika hayo yote lililo kubwa ni nini? Ni upendo. Lakini ukiangalia dunia tulionayo leo, huo upendo umeondoka. Ndio maana tunasikia matukio mbalimbali wanafanyiana wanadamu ambao wengine wana majina kama ya kwetu yanayoitwa majina ya Kristo, na wengine tunakutana kwenye nyumba za ibada, lakini mambo tunayofanyiana ni mambo ambayo hata wanyama hawawezi kufanyiana, kwa sababu upendo wa Kristo umeondoka ndani yetu.
Lakini laiti kama tungeweza kufunuliwa tukajua yale ambayo Paulo alikuwa anayaongea, tukauishi upendo wa Kristo, tungeweza kuliinua jina la Kristo kupitia maisha yetu. Na watu wanapotuona wauone upendo wa Kristo ndani yetu, wakashuhudie matendo ya Kristo na wamshuhudie Kristo, waje kwa Kristo. Tunasikia dunia leo vita mbalimbali vinafanyika huko, na vingine vinafanyika hadi kwa watoto. Lakini wanaofanya wengine tunakutana nao kwenye nyumba za ibada. Wanaofanya wengine wana majina ya Kristo. Wanaofanya wengine wamezaliwa kwenye familia za Kristo, na wengine wamefanya hata kwenye familia wanazoishi, wakinajisi watoto, wakifanya vitu viovu, kwa sababu upendo wa Kristo umeondoka miongoni mwa watu. Lakini tungefunuliwa tukauishi upendo, tungeweza kuonyesha huo upendo kwa watu tunaoishi nao, tungeonyesha huo upendo kwa watu wanaotuzunguka, na tungeweza kumtangaza Kristo na watu wakajua kwamba hakika Mungu mwenyewe alinipenda mimi na wewe, akawatoa uhai wake kwa ajili yetu. Na ndio maana anasema ili kila aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye. Anahitaji mimi na wewe tuwe na uzima wa milele tusipotee, lakini huo upendo mpaka tufunuliwe, mpaka tupate neema ya kuujua na kuuweka katika matendo yetu. Inawezekana hata hapa tulipo leo kuna mtu yupo, lakini ndugu yake kabisa wa kuzaliwa hawasalimiani, wamekosana, lakini ameishi na hilo na anatembea nalo, na wakati mwingine anaona ni jambo la kawaida. Wengine hata familia, hata wazazi hawasalimiani na watoto hawasalimiani kwa sababu kuna sehemu walikosana. Lakini tukifunuliwa upendo wa Kristo, tutaweza kusema inatosha na imekwisha, kwa sababu yeye alitoa uhai akafa kwa sababu yangu mimi na wewe tusiokuwa ndugu wa damu. Kwa nini usimsamehe ndugu yako? Kwa nini uendelee kutembea na mambo ambayo yanakubebesha mzigo? Wakati mwingine unatembea hata unaongea mwenyewe kwa sababu tu umeshindwa kumsamehe aliyekukosea. Lakini ili umsamehe mpaka upate hiyo neema ya Kristo ndani yako na upendo wa Kristo ufunuliwe juu ya maisha yako, ndipo unaweza kusimama ukasema, hata kama ulinikosea jana, leo mimi ninakusamehe na nahitaji kutembea nikiwa huru, kwa sababu Kristo alimwaga damu yake kwa ajili yangu. Hakuna mwanadamu anayeweza kumwaga damu kwa ajili ya mwanadamu mwenzake, isipokuwa yupo mmoja tu anaitwa mwanadamu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu, ambaye yupo leo kukutoa katika hicho unachoona kwamba hakiwezekani. Cha msingi kinachohitajika ni kukubali na kunyenyekea chini ya mbawa zake. Lakini tumesoma somo letu la pili pia, tukaona kwamba Yesu wakati anatembea amefika katika ule mji wa Naini, akiingia anakaribia lango, anakutana na watu wengi, inawezekana labda zaidi ya sisi tulioko mahala hapa, lakini kazi yao ilikuwa ni moja, wanamsindikiza mama mjane ambaye amefiwa na mtoto wake peke yake kwenda kuzika. Msaada wao wanachoweza kumwonyesha ni kuwa pamoja naye, pamoja na kwamba ni wengi, lakini msaada wao umeishia tu kwenye kumtia moyo kwamba ni mwenzetu amefiwa na mwanaye pekee, tusimuache. Wanamtia moyo, wanampeleka kuzika. Na ndipo tunaona anakuja mwenye uwezo na mamlaka, anasema simameni, na anapowasimamisha inawezekana walisimama wakijiuliza, huyu ni mtu, huyu ni nani? Asiyeelewa kwamba hiki kitu hakiwezekani, mtoto amekwisha kufa. Lakini maandiko yanasema wakasimama wakasubiri. Hebu jaribu kuchukua picha, ni huzuni kiasi gani alikuwa nayo yule mama. Ni mjane, alafu ana mtoto mmoja na mtoto ametwaliwa, amekufa. Kwa hiyo hata hiyo faraja ya watu waliokuwa wengi ilikuwa haitoshi, haikutosha kumfariji, isipokuwa Upige pia picha baada ya yule mtoto kurudishiwa uhai, alafu akakabidhiwa kwa mama, ni furaha kiasi gani yule mama aliibeba. Hata kama angeambiwa kufanya nini, angeweza leo kusimama akashuhudia huu upendo tunaouongea. Lakini kwa sababu kwetu haijafanyika, wakati mwingine tunaona ni kitu cha kawaida na ni kitu kidogo, ila ikifanyika kwako unaweza ukafunuliwa ukasema hakika hakuna jambo lingine unaloweza kusimama nalo isipokuwa kutangaza upendo wa Kristo kwa watu wengine, ili wakashuhudiwe wakamjue Kristo. Wengine tumekaa humu, inawezekana hata wengine tunahama mabenchi kwa sababu hutaki kukaa na mtu fulani karibu kwa sababu ampatani, lakini mko ndani ya nyumba ya ibada. Hatutaiona mbingu kwa mwendo huo, isipokuwa pale tutakapokubali kunyenyekea chini ya mbawa za Kristo na tukakubali kuuangalia msalaba, ambao msalaba ndio umebeba upendo wetu, ambao msalaba ndio umebeba upendo wa Mungu aliyoutoa ili mimi na wewe tupate kupona, tuwe na uzima wa milele, sio uzima wa hapa tu, uzima wa milele, uzima wa maisha baada ya maisha haya tunayoishi. Tutakapouangalia huo msalaba, tukajua nguvu ya huo msalaba na namna ambavyo ulibeba upendo wa maisha yetu, tutaweza kufunuliwa. Hata kama jana tulikosana, tutasema asante, inatosha, tusameheane, tuanze upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusameheane, tuanze upya, kwa sababu upendo wa Kristo unatawala katika maisha yetu. Kwa sababu upendo wa Kristo ukidumu ndani yetu utatuinua, utatuimarisha, utatuwezesha kusema hata kama ilikuwaje, hata kama sioni kesho, lakini najua upendo wa Kristo uko pamoja na mimi. Maana pale ambapo mwanadamu akili yako inaishia, ndipo Kristo anaanza kuinua utukufu wake. Pale ambapo unasema imefika mwisho, siwezi tena kuendelea, hata kama imefika mwisho, siwezi tena kuona matumaini yajayo, Kristo yuko karibu na wewe, anahitaji umpe nafasi kidogo tu akuinue, akutoe hapo, kukupeleka hatua nyingine, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mtume Paulo anatushuhudia, anatuonyesha kwamba tupate neema, Mungu atupe neema ya rohoni kuweza kuona namna ambavyo huo upendo ni mpana, una kimo kirefu kwenda chini na ni mrefu kwenda juu, lakini ni upendo ambao haujalishi una nini, haujalishi hali yako ya maisha. Tunao marafiki wengi huku duniani, wengine tunao kwa sababu ya hali tulizonazo leo. Huwa tunasema unakuwa na marafiki wa status yako, lakini upendo wa Kristo haujali status ulionayo. Upendo wa Kristo unakufuata na hali yoyote. Kinachotakiwa ni wewe kuangalia msalaba na kukubali kwamba ni kwa ajili yangu. Marafiki watakuacha siku status ikibadilika, hata simu hawatakupigia, lakini atakayebaki na wewe ni Kristo peke yake. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kukosa kazi, hata marafiki zake wakawa hawapokei simu, na siku aliyowaambia nimepata kazi, wakamwambia afadhali sasa tutakuwa tunawasiliana. Hao ndio marafiki wa duniani, afadhali sasa tutakuwa tunawasiliana. Wanaweza kukuacha, lakini Kristo hatakuacha. Uwe na kazi usiwe na kazi, uwe na biashara usiwe na biashara, uwe na maisha ya juu, ya kati au ya chini, Kristo ataishi na wewe na ataweza kusimama na wewe katika hali zote. Kinachohitajika ni wewe kujikabidhi kwake. Tuangalie upendo wa Kristo, ndio upendo wa kweli. Upendo mwingine wowote duniani una mipaka. Kuna sehemu unafika hauwezi kwenda. Kama wale watu walivyokuwa wamemzunguka yule mama, wasingeweza kumrudisha yule mtoto. Hiyo ndio mipaka yenyewe. Lakini upendo wa Kristo uliposimama na yule mama, maandiko yanasema alipomuona alimuhurumia.
Na alipomhurumia aliamua kufanya jambo kwa ajili ya maisha yake, na jambo ambalo lilikuwa pekee la muhimu sana kwa yule mama wakati ule ni mtoto kuwa hai. Hakuna maneno yangeweza kumfariji yule mama yakatosha, lakini kumrudishia uhai mwanae peke yake ilikuwa ni jambo la furaha kubwa. Na hata kama wewe unapita kwenye kipindi ambacho kimefika mwisho, unaona kwamba hauwezi kusonga mbele, nikwambie kwamba upendo wa Kristo bado uko na wewe. Na Kristo yupo kazini kutaka kukuinua kutoka katika hapo unapoona umefika mwisho, ili aanzie hapo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kinachotakiwa ni wewe kujikabidhi kwake na kumkabidhi maisha yako ili yeye afanye kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tusimame. Bwana Yesu anatupenda, na ndiyo maana alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Hapa tulipo, kila mmoja ana jambo ambalo anaweza kumwambia Mungu siku ya leo, na mwingine lingine limekuwa zito sana, kama mwanadamu anaona aliwezi peke yake, lakini upendo wa Kristo uko pamoja na wewe leo. Anataka afanye jambo jipya la tofauti, ili wewe ukasimame kuwa ushuhuda, ukawashuhudie wengine jinsi Mungu alivyofanya kwako, ili sifa na utukufu zirudi kwake. Wengine familia zetu, wengine hata ndoa zetu zina changamoto. Hakuna mwanadamu anayeweza kusuluhisha ndoa isipokuwa damu ya Yesu peke yake. Tutaenda mahakamani, tutawatafuta wachungaji, tutawatafuta maaskofu, lakini hakuna. Ila damu ya Yesu Kristo ikiingilia kati, hata kama mgogoro ulikuwa umefikia wapi, unaweza kuisha, kwa sababu ni yeye pekee anayeweza kurekebisha au kurudisha yaliyoharibika. Tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe ni Mungu ulitupenda upeo ukautoa uhai wako kwa ajili yetu. Tazama huyu baba, huyu mama na huyu kijana aliyeko mahala hapa. Kila mmoja akija mbele zako akileta haja zake na mahitaji yake kwako. Mungu, ninaomba umshike na kumhudumia mmoja mmoja. Unajua mambo ambayo kila mmoja anayapitia. Unajua mambo ambayo kila mmoja anakutana nayo. Unajua hali walizo nazo. Baba, wengine wanapita katika changamoto za kazi. Wengine hata huko ofisini wanakofanya kazi wametegewa mitego mingi. Lakini Mungu, wewe uliyewapa hizo nafasi, tunaliita jina lako kwa ajili ya ile ofisi. Tunaliita jina lako kwa ajili ya kile kiti anachokalia. Ninaliita jina lako kwa ajili ya ile meza na vitendea kazi vyote. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana, na kwa damu yako iliyobubujika msalabani Bwana, tenda jambo la tofauti kwa ajili yake. Baba, wengine wanapita kwa ajili ya biashara zao, wanauza, lakini imefika mahala wamekata tamaa, na hata sasa wanakaribia kufunga, na wengine wanakaribia kuacha. Yehova, ninatangaza kufunguliwa kwa biashara yake, ninatangaza kufunguliwa kwa biashara zao kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kama kuna roho zilizoinuliwa katika hizo biashara ambazo ni kinyume na mpango wako Bwana, ambazo zinaharibu biashara za wana wako, katika jina la Yesu Kristo, Baba, wasimame mahala hapo wakatoe ushuhuda kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante kwa ajili ya familia zao, asante kwa ajili ya watoto wao, asante kwa ajili ya wenzi wao, asante Bwana kwa ajili ya maisha yao yote. Wakakushuhudie wewe, wakakuinue wewe, na wakalitangaze jina lako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninawakabidhi mikononi mwako sasa, ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Asanteni.